Usiwe kizamia dagaa, matao ya chini. Ngulusumu. Kizamia dagaa ni ndege mdogo anayeishi kwa kula samaki wadogo wadogo kama dagaa na vitoto vingine vichanga vya samaki vinavyoogelea juu juu kwenye maji yaliyotulia na kutuama kando kando ya maji ya mito, baharini au ziwani. Kwa kuwa chakula cha kizamia dagaa ni samaki, basi naye kizamia dagaa huishi karibu karibu sana na ukingo wa maji. Lakini ngulusumu, tumia ubongo wako wa hekima, usiwe kizamia dagaa.
Kizamia dagaa. Maneno.
Maneno hayo.
Msamiati huo tunaupanua wigo. Kizamia dagaa. Ndege huyo.
Ndege huyu kizamia dagaa hujenga kiota kwenye mata. Ndege huyu kizamia dagaa hajengi kiota kwenye matawi ya miti kama ndege wengine. Kizamia dagaa huchimba shimo refu kwenye ukingo wa mto au ziwa au bahari, akatumia shimo hilo kama pango lake la kuishi pamoja na vitoto vyake au familia yake. Kizamia dagaa akishajizamisha majini, akakamata dagaa au vijisamaki vidogo vidogo vyovyote vile mdomoni, hupuruka nao hadi ndani ya shimo lake kule pangoni waliko makinda yake, wapate chakula wale pamoja. Na hivyo ndivyo ilivyo, kila mtu hutafuta pesa au chakula ili atumie pamoja na watu wake, lakini kwa kiasi fulani, ngulusumu, usiwe kizamia dagaa.
Usiwe.
Maneno hayo.
Abu amejenga pango karibu na
Bahari au ziwa au mto.
bahari karibu na windo lake, sio?
Naam, naam.
Ngulusumu, akili ya kutumia kila unachokipata ni muhimu zaidi kuliko papara za kupata kile unachokitaka. Unaweza kutafuta kwa papara ukapata kwa papara, lakini pia ukitumia kwa papara ni hatari zaidi. Kwa hivyo akili ya kutumia ni muhimu zaidi kuliko akili ya kupaparika kupata. Kutafuta na kupata ni hatua ya kwanza maishani. Hatua ya pili muhimu zaidi ni kujua utaratibu wa kutumia kwa makini kile ulichokipata kwa kutumia wakati wako, kwa kutumia bidii zako, uwezo wako na ujuzi wako bila kujuta baadaye. Ngulusumu, tafuta utumie vizuri, usiwe kizamia dagaa.
Dagaa. Maneno hayo.
Maneno hayo.
Kizamia dagaa katumiaje? Ndilo swali. Tuendelee.
Ujumbe umefika na ni hakika umefika. Bila shaka tumpongeze kizamia dagaa kwa kujitupa ndani ya maji na kuwakamata samaki akawapeleka pangoni pake kuwalisha watoto wake. Lakini kasoro ya kizamia dagaa ni kwamba kila siku anapokamata samaki anapeleka tu pangoni mpaka pango limejaa mizoga ya samaki. Nafasi ikakosekana ndani ya pango. Wala si nafasi tu, ndani ya pango pakajaa uvundo wa samaki waliooza na kuozeana. Kisha mifupa ya samaki ikazagaa pangoni humo. Kizamia dagaa na watoto wake wakawa wakidungwadungwa na hiyo mifupa au miba ya samaki na kukosa amani na furaha. Ngulusumu, usiwe kizamia dagaa. Maneno haya.
Samaki mchafu sana huyu Mwalimu Sakwa.
Sana.
Zikasafisha mazingira bwana. Mabakuli hapa, sinia pale, watoto wanapiga madebe, visu, majembe.
Huyu si samaki, ndege huyu.
Ndio nasema mazingira machafu sana maanake.
Sana, anakula alafu anaacha mizoga nini?
Nini wewe kizamia dagaa wewe? Tuendelee.
Sasa kero kubwa zaidi ni kwamba harufu mbaya ya mizoga ya samaki kutoka katika shimo la kizamia dagaa huwavuta wadudu wapenda mizoga na uvundo kama vile sisimizi, Chungu chungu, sungusungu, siafu, inzi, komba mwiko na wengine ambao kwa hakika ni adui wakubwa wa ndege huyu kizamia dagaa na watoto wake mle pangoni. Wadudu hao wanaanza sasa kuwaudhi, kuwang'ata kizamia dagaa na watoto wake baada ya kula na kushiba samaki waliooza shimoni. Sasa ndugu wapenzi, hasa wewe ngulusumu, ukitumia wakati wako na bidii zako zote kutafuta pesa, kutafuta chakula na mahitaji muhimu maishani, usipomakinika utajikuta unaumia na kuwaumiza watu wa kwako, na huku adui zako akina sisimizi na siafu na chungu chungu na wengine wanafurahia tu, na ndio wanafaidi zaidi na kushangilia ujinga wako wa kuteseka kutafuta.
Bwana we, alafu Wanafaidi. Wanafaidi.
Hey.
Usiwe kizamia dagaa. Maneno haya.
Words those.
Wow.